Ndugu yangu, tusisahau kama Goma ilikamatwa bila risasi, na waliothubutu kupiga risasi Goma walikuwa ni wazalendo na wanajeshi wachache wa FARDC ambao walikuwa hawako mkope, na vijana walikufa wengi pale. Ni kitu tu watu hawataki kujua na hawataki kukisema. Wazalendo kwa wanajeshi wengi walikufa pale Goma, sababu ilikuwa ni issue ambao waliandaa wa FARDC ambao wanaitumikia Rwanda, waliandaa wakawakusanya vijana wakawaweka sehemu moja wao wazalendo na wale wa FARDC vijana ambao walikuwa wanajitolea kwa damu na nyama ili kupambania nchi. Waliwakusanya wakaweka sehemu moja, wenyewe wakaondoka wakawaingizia katikati, na wengi walifariki hapo, na baadaye wengine walipata nafasi wakaenda MONUSCO na wengine wakakimbia, lakini wengi walifariki. Baada ya hapo ilifuatia Bukavu. Kabla ya Bukavu haijafanyika chochote, ndugu yangu, tukumbuke hili kwamba watu wa Bukavu walikubali bila kupinga. Bukavu kulikuwa vijana wengi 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 sana ambao walikuwa na uwezo baada tu ya kupata fununu ya kuanza hapo hapo vurugu. Wakati FARDC nakimbia iliacha mabunduki, vijana walikuwepo, walikuwa na uwezo moja kwa moja wa kuanza kukamata zile bunduki na kuanza kupambana. Na sidhani kama M23 ingeingia mugini haraka haraka, sababu wangeogopa kuona hapa tayari tunapata pingamizi. Na kwa muda huo yawezekana wazalendo kutoka Uvira na kwingineko wangeenda kuwasaidia, lakini wote walikubali wakawaingiza. Habarini za mida wapendwa. Anayezungumza ni ndugu yenu Isaac Mwenebatu. Ndugu zangu, na kuja mbele zenu tena kuwajulisha kitu kimoja au tuonyeshane vitu fulani ambavyo tuko najisahau na tunavijua. Bandugu yangu, tusisahau kama Goma ilikamatwa bila risasi, na waliothubutu kupiga risasi Goma walikuwa ni wazalendo na wanajeshi wachache wa FARDC ambao walikuwa hawako mkope, na vijana walikufa wengi pale. Ni kitu tu watu hawataki kujua na hawataki kukisema. Wazalendo kwa wanajeshi wengi walikufa pale Goma, sababu ilikuwa ni issue ambao waliandaa wa FARDC ambao wanaitumikia Rwanda, waliandaa wakawakusanya vijana wakawaweka sehemu moja wao wazalendo na wale wa FARDC vijana ambao walikuwa wanajitolea kwa damu na nyama ili kupambania nchi. Waliwakusanya wakaweka sehemu moja, wenyewe wakaondoka wakawaingizia katikati, na wengi walifariki hapo, na baadaye wengine walipata nafasi wakaenda MONUSCO na wengine wakakimbia, lakini wengi walifariki. Baada ya hapo ilifuatia Bukavu. Kabla ya Bukavu haijafanyika chochote, ndugu yangu, tukumbuke hili kwamba watu wa Bukavu walikubali bila kupinga. Bukavu kulikuwa vijana wengi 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 sana ambao walikuwa na uwezo baada tu ya kupata fununu ya kuanza hapo hapo vurugu.
Wakati FARDC nakimbia iliacha mabunduki, vijana walikuwepo, walikuwa na uwezo moja kwa moja wa kuanza kukamata zile bunduki na kuanza kupambana. Na sidhani kama M23 ingeingia mugini haraka haraka, sababu wangeogopa kuona hapa tayari tunapata pingamizi. Na kwa muda huo yawezekana wazalendo kutoka Uvira na kwingineko wangeenda kuwasaidia, lakini wote walikubali wakawaingiza. Huyu guvernere Purusi ambaye watu wanampigia mikono, mimi sijawahi kumpigia mikono na sitampigiaka mikono, ni kitu watu hawajui. Purusi ni kisu ambacho kinakata ng'ambo mbili. Kwa lugha ya Biblia inasema ni kisu kinakata kuwili, ina maana ni kisu kinakata pande mbili. Kwa nini ni kisu kinakata pande mbili? Ni mtu anafanya kazi serikalini, amevaa koti ya mzalendo wa Kongo sababu yupo serikalini. Lakini tena huyu huyu Purusi ni mtu wa Joseph Kanambe ambaye anafanya kazi na magaidi wanaokuja kuteka nchi yetu ambao ni Rwanda. Yeye tena kwa ndani hiyo koti anayo, ya nje ni koti ya mapatriote, me kwa ndani eko na ngozi ya chui, ya mbwa mwitu. Tumwangalie vizuri. Mi kitu nakuwa niko na shangaa nacho na kitu nakuwa niko na laumu wazalendo kidogo ni ile kuwaona watu kama hawa na kuendelea kuwafugafuga, kuwaachaacha, eti mwache atachoka. Hapana kumwambia mtu atachoka, mtu mwenye akili, mwenye mamlaka, usimwambie atachoka, sababu mbinu zipo nyingi na mwisho wa siku zitakuja kuangusha mji. Goma ilianza kutafutwa miaka na miaka, muda mrefu. Hivi vita vilianzaanza, wanakuja mzee ya Kutumba akatoa majeshi huku Fizi akapeleka Goma kule. Watu wanajua nini kiliendelea, na Goma ilikuwa inatafutwa tafutwa, ilikuwa inatafutwa tafutwa na Mgoma wale marebele waliingia ingia wakaingia ingia ili kutoa mainformation pole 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 pole, mwaka ukapita, mwaka ukapita, mwaka ukapita, mwisho wa siku akachukua. Na hivyo hivyo Uvira, niko nasikia lugha za watu wengi ambazo sizipendi hizi lugha. Lugha zinasema sijui asa asa nazisikia kwa mzee wetu wa Yamba TV, sijui magaidi hao wa M23 washaingia Uvira tayari, wapo wengi, lakini wanakosa silaha, na njia pekee ilikuwa inaonekana ni Upurusi aseme hivi vya misaada yake ya kijinga ambayo alikuwa anafikiria ujinga wake kwamba hiyo misaada itaingia. Walifikiri watu wana njaa kiasi hicho kwamba watu wakubali vitu vije tu alafu waingize silaha humo na wale makaoko wapate zile silaha pale waanze vita. Na akawahi kusema kwenye audio zake, sijui wengine walikuwa mahotelini, wengine kwenye majengo ya watu binafsi nini. Kama hawa watu kweli wamo na wanafahamika walikuwa mahotelini ama wapo mahotelini na sehemu ambazo wapo watu wanawaacha kwa kusema kwamba hawajawa na silaha, waache tu, wanakuwa raia. Hakuna raia hapo, ni askari. Kama watafeli mwaka huu, mwaka kesho, vile walivyojipanga na wanavyojipanga na walivyo hapo, wataendelea kupanga mipango na mikakati tu, na siku moja tunaweza tukashangaa. Maana sisi Wakongomani, amani kidogo huwa tunasahau shida zote. Amani kidogo huwa tunasahau kila kitu, tutasahau kupanga mikakati ya kuzuia, mikakati ya kupambana na adui, tutashindwa, tutakaa kwenye loyenge, ndo kawaida yetu, tusidanganyane. Na hii itapelekea siku moja jiji la Uvira kuanguka, sababu tunawaacha maadui ambao tunawaona huyu ni adui na tunawaacha au maadui. Nirudi kwa kile ambacho nisema huwa na walaumu sana wazalendo. Munaona watu na mnajua huyu ni adui, mnamuacha. Moja. Mbili, Munajua huyu ni adui, munasema sijui hana nguvu, yuko peke yake. Ni kitu kibaya sana. Mtu mmoja huwa anaangamiza taifa. Mtu mmoja huwa anaangamiza taifa. Kuangamiza kwake ni mikakati na mipango atakayoipanga na ikikubali tayari. Kama huyu Purusi ndo mwiba mkubwa, ndo msaidizi mkubwa wa Kanambe huko kwa kusaidia Kanambe aingie Uvira. Haiombi hata vya mingi mingi. Haiombi hata vya mingi mingi, vya mingi mingi haiombi. Na sio lazima mumuue, kila mtu ajue munamuua. Tujifunze sisteme za Waarabu. Waarabu hawezi fanya ujinga ujinga hivi. Ni hata kutoa papo aliuliwa na mtu asiyejulikana. Hata huku Ulaya huku watu wanakufa hivyo hivyo. Mtu aliuliwa na mtu asiyejulikana. Kama mnamuona mtu hafai, kwa nini aendelee kuishi? Na yuko kwenye himaya yenu, himaya yenu nyie, yupo kwenye himaya yenu. Hao maadui ambao wanajaja hapo hapo Uvira wapo kwenye himaya yenu, kwa nini waendelee kuishi? Kwa nini? Kitu kimoja ambacho watu wanasahau, huku kwetu huko huku hakuna Mnyarwanda hata umoya mwenyeko ng'ambo ya Kongo wala ng'ambo ya FARDC. Aba bote weko akia mitandaoni anaonyesha eko ng'ambo ya Kongo bongo. Wakati balikamata Goma abo banani Banyarwanda na aba bote beko ajiita Banyamurenge huku bote balifurahi na banakuwa na vikao na makanisa yabo, beko na makanisa yabo na vikao vyao vinafanyika hivyo hivyo na misaada yao inaenda hivyo hivyo kwao. Sasa huku utashangaa Mnyarwanda mwana akuye anasema kabisa Paul Kagame ni mubaya kabisa Paul Kagame, na mtu anamwamini. Hapana, hawa watu sio wa kuaminika. Na mkongomani yeyote mwenyeko nafanya kazi kwa faida ya Banyarwanda ni mtu wa kufa, apashi kuishi. Awe baba yako, awe mama yako, awe mama yangu, awe kaka yangu, ni mtu wa kufa. Haiko tena ndugu yako ule, ni adui, atakuangamiza kesho, wewe utakufa. Angalia watu wanakufa nani Goma, bajene wanakufa bengi. Ona Bukavu watu habana amani tena, na bondo walibakaribisha, habana amani. Olie sasa vile viveko na kimbia kimbia kumapori, bakimbie tu na baende bajiunge na bazalendo, ili bazalendo waongeze nombre ya basoda. Banashindwa, banakimbia mpori tena banarudi. Kesho kesho yake banakia banakamatwa, banachinjwa ovyo ovyo. Donc watu habana hata maamuzi. Mtu akubali tu kufa hivi hivi, mtu unakubali kufa na uko na akili. Unakufa kama kakuku tu hivi, kakuku kanakamatiwa, mgeni anafika kamata au kakuku uwa, mnaua mnakula, basi ndo mtu yuko nakufa tena mwanaume. No, haiko kweli. Hii ilikuwa ni kipindi ya vijana benye beko Bukavu, bebeko Goma, bebeko wapi Marumangabo, kama ndo Rumangabo huko Masisi, Masisi huko wapi, batu yote ba vijana bajitolee, batoke migini baingie mupori, bakamate bunduki, bajiunge na bazalendo. Ndo solution, hakuna kingine. Tusisubirie hii maongezi maongezi ya raisi, maongezi maongezi ya Baamerike. Amani ailete waki na mtu mwingine wa nje. Baamerika batatuletea sie amani. Baamerika baezi kutuletea sie amani. Baamerika beko nakuya kule ni kumaslahi yabo, ni faida yabo ndo beko naangalia, abaangalie amani ya Kongo. Sababu bangeangalia amani ya Kongo, Kongo kungalikuwa amani. Ni miaka mingapi balikuwa beko nasaidia, banasaidia Banyarwanda purke baendelee kupata vile vile banapenda. Hakuna kitu kinasha. Tuache kudanganyana danganyana mtandaoni, tuishamaliza kazi ishi kuisha, amani inakuya. Hapana, kuyakuwa amani pale hivi tuseme ukweli eh? Hivi kama tuseme tu kwa nguvu yenye Marekani eko nayo, Marekani tu ule M23 anaweza simama pale, lakini kwa nini M23 eko pale? Kuko bitu vingana sukwasukwa polepole pour que baangalie koma bataingiza mambo.
Sasa sisi raia ndo tulitakiwa tusimame pamoja na wenzetu bebeko mapori, bale bakujitolea kuingia mapori baingie, bale bakujitolea kutoa misaada tuendelee kutoa misaada, ili tukibashinda bale batu abatakuwa na cha kusema. Na batu wengi bako najiuliza, mbona habafiki Bukavu? Mbona wanafikiri kufika Bukavu ni ile kufunga macho na kufungula tu banaingia Bukavu? Bukavu kuko batraîtres bengi, bakongomani bengi batraîtres. Pour que baende Bukavu il faut kujipanga sawa sawa. Bengi bengi batraîtres na bamotare na bataximen na banini, batraîtres beko nafanya kazi kufaida ya Rwanda. Jiulize, mtu anakubali tu au anapewa kama ni 10,000 franc congolais, mtu labda anapewa 1000 dolare ili akuwe traître au anasaidia Banyarwanda kupata information, na labda hatapewa pesa nyingine tofauti na hiyo 1000 dolari. Hii 1000 dolari inamsaidia nini maisha? Huyu mtu unakuta eko na bibi, eko na batoto. Ujiulize, baada ya aba ba Banyarwanda kukamata hiyo mafasi yote, abo watoto yake beko na faidika nini cha ajabu? Beko na amani gani? Beko naenda, beko nafanya nini cha ajabu? Kwa hiyo kuingia mgini saa vile Bukavu, Goma haiko mwendre, il faut kuwe majorité ya bapatriotes kwanza, be batakuwa bako watoa information ya kweli. Il faut bitu bingi, mamunitions na bingine na chakula, dawa, byote bikuwe bingi, lakini kama batu na basoda pia bakuwe bengi. Kama basoda ni bachache bakiingia Bukavu, il faut kama wanaingia Bukavu kuwe mo bon nombre ya basoda batabaki mu Bukavu na hii na bule ma village bote be buna entourer Bukavu, baende maeneo ya Goma huko nako ni hivyo hivyo. Sasa huku Mauvira na kwingine kwebeko kutabaki bangapi? Kumbe hapa swali ni moja na jambo la kufanya ni moja. Vijana, msikufe kama kuku.